Kipindi ni Kurasa Mwanzo Mwisho, nikiwa nimepokea matangazo haya moja kwa moja kutokea hapo studio White House Ushuani kabisa, alipo Musa Mkwaju, Deo Trafi pamoja na Faraji Mustafa. Karibu sana mwanamichezo, langu jina ni Gelvas Morris. Kwa masikitiko makubwa niseme ya kwamba tumeweza kumpoteza moja kati ya mfanyakazi wetu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi katika taasisi yetu ya Quantum Infinity, ambayo Quantum Infinity ndio inayomiliki TV3 pamoja na ST Bongo. Hivyo tumeweza kumpoteza moja kati ya kijana jemedali mchapakazi kweli kweli, na huyu si mwingine ni Ombeni Phiri, moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutuumiza kweli kweli, lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu ametoa, Mwenyezi Mungu ametoa, jina lake litaendelewa kuhimidiwa popote pale ulipo. Ombeni Phiri, Mungu aweze kukubariki, Mungu aweze kukupa roho thabiti huko uendako, kwani nasi njia yetu ni moja, kwa maana tuko hapa tunaishi kwa muda mchache sana. Naamini tutakuwa nawe siku ya mwisho parapanda itapolia. Niko hapa ndani ya daradala na ndugu zangu, nikwambia kwamba leo ni siku ya 298 zikiwa zimesalia takriban siku 68 tuweze kutamatisha mwaka huu wa 2024. Siku kama ya leo tunaadhimisha siku ya polio duniani, siku ya polio duniani. Lakini siku kama leo wamezaliwa mastaa wengi sana ambao wanahudumu katika tasnia mbalimbali za michezo na burudani. Kwenye burudani unamfahamu msanii Drake, lakini Jaylen Brown mchezaji wa kikapu, Sean O'Malley, Wayne Rooney wamezaliwa siku kama ya leo, mastaa wengi kweli kweli. Nikualike hapa, nina gazeti la Mwana Sports kama unavyotazama na magazeti mengine pia atakupitisha hapo pale katika kijiwe chetu. Moja kati ya stori kubwa ambayo imeandikwa ni 11 pasua kichwa Simba, 11 pasua kichwa Simba, Fadlu awapa akili mpya mastaa.